Katika kila kitu unachopitia kinakuwaga kina changamoto nyingi sana katika maisha. Usikate tamaa na unapaswa kumshukuru sana Mungu kwa hatua ambayo umefikia, na hata kama haujafika pale, unatakiwa useme neno lolote la shukrani kwa Mungu kwamba asante Mungu kwa kunipitisha katika changamoto hizo na kunifikisha hapa. Mshukuru Mungu wako kwa mambo mengi ambayo amekufanyia, na hata kama ni mabaya, hutakiwi kukata tamaa, unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye mtoa wa kila kitu. Na usisahau kabisa Mungu yuko na malaika zake, huwa wanakusaidia wewe kukulinda na kitu chochote. Kwa hiyo usisahau kuwashukuru malaika wako wanaokulinda kila siku. Mungu anaweza akakubariki sana siku yoyote ile. Ndio maana wakati fulani tunasema tuwa tunatakiana siku njema. Kwa mfano leo ni siku njema sana kwako. Unatakiwa umshukuru Mungu kwa kila jambo analokufanyia, liwe jema au baya. Wakati fulani pia tunajua kwamba kuna siku nzuri na siku mbaya. Sasa siku ikiwa nzuri kama siku ya leo, unatakiwa kumshukuru Mungu na kumuomba aibariki iwe yenye mafanikio. Amina. Mungu ni mkuu na Mungu ni mweza yote, na anajua yapo mabaya, lakini kuna wakati fulani anaweza akakulinda. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa jambo lolote, liwe baya liwe zuri. Jambo lingine unalopaswa kulikumbuka ni kwamba Mungu unaposali, kumbuka akumsihi akufungulie milango ya baraka ili mwaka huu uwe tofauti ni miaka mingine, ili uweze kufanikiwa.